Kwanza maoni yako kuhusu vijana wetu hawa ambao kwamba wameweza kusimamia jambo hili, kuwasimamia vijana wenzao, labda utasema nini?
Mimi kusema ule kweli nimefurahi zaidi kwa sababu ni jambo kubwa sana ikiwa kijana kama huyo anaweza kuchukua jukumu la kuweza kutuweka pamoja sisi wazee kama sisi na vijana mahali pamoja, naona na tukaweza tu mawazo yetu tukaweka mbali zaidi, kwa sababu hapa si kuangalia mpira peke yake, lakini kuna mambo mengi hapa tunasaidika pamoja na watoto wetu.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo mimi nafurahi, nashukuru sana kwa kuwa kijana huyu kuchukua jukumu la kuanzisha hii tournament, na Mwenyezi Mungu amjalie ameanzisha hii tournament, Mwenyezi Mungu ampe nguvu aweze hata wakati mwingine atuletee tena tournament kama hii.
Maoni yako kuhusu changamoto, labda uwanja una changamoto yoyote ama?
Uwanja una changamoto kidogo, kuna matatizo ya sehemu zingine ambazo hazijakaa vizuri. Twashukuru kuna sehemu ambazo tumezipiga msasa kidogo, kila mmoja akiangalia hivi kidogo anaona iko afadhali, lakini kuna sehemu ambazo bado ambazo tunaona hazijakaa vizuri, kama hii area ya hapa hii hapo kidogo sisi ilikuwa kama yawezekana tukapata kama saruji alafu juu tukaweka mchanga, ingekuwa bora zaidi hapo. Tungefurahi zaidi na watoto pia wangecheza mpira mzuri zaidi.
Shukran, barakallahu fik. Nani coach Harub. Coach Harub. Tuambie mawili matatu kuhusu kocha, lazima tupate maneno kutoka kwake yeye kwa sababu tuko katika mpira hapa. Na kwenye mpira mzungumzaji haswa huwa ni coach. Kabisa.
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha na ni jambo la kupendeza kwa sababu football huwa ina call crowd. Vijana badili ya kuwa na shughuli zile ambazo sio nzuri, watakuwa wana concentrate na mazoezi, jambo la kwanza, ili kuweza kujipanga katika hii tournament ambayo imeanzishwa. Kwa kweli tournament imeanzishwa wakati mzuri kwa sababu watu watakuwa idle, kwa vile Uingereza hakuna tena mpira, wamalizika Jumapili, sasa itakuwa watu wako idle. Kwa hivyo hii tournament imekuja wakati mzuri sana, na pia utaretain discipline ya mtaani ya vijana kuwa na discipline, na pia italeta ile ushindani wa ushabiki wa uchezaji, na pia kuna baadhi ya wachezaji ama vipawa fulani ilikuwa vimejificha, kwa hii season itakuwa sasa vinaonekana katika hii tournament ambayo itawafanya waonekane kuliko kuwa wakaa tu. Unajua kama hakuna football huwa mambo mengi yanajitokeza mabaya mabaya, lakini kukiwa na football, sasa ikimalizika football jioni, kila mtu amechoka, anaangalia mahali pa kupumzika na nini. Sasa mimi ningesisitiza kwamba hii isiwe ni mwanzo. Mwenyezi Mungu amwezeshe hii ili itaendelea, ili vijana walio na vipaji viweze kuonekana katika Kisauni, ili football iwe juu.
Okay, asante. Asante. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hata mimi pia nitasisitiza ya kuwa kijana wetu Bibla aendeleze jambo kama hili, lakini pia tupate na wengine waungane pamoja ili wawe na nguvu na waweze kufanya zaidi ya hapo, si tu kwa upande wa kusponsor vijana katika mchezo, mambo ya zawadi, lakini pia katika uboreshaji wa uwanja pia. Ikiwa tutapata watu wengi, tutapata wafadhili, basi itakuwa ni bora zaidi. Na hapa tuko na
Wa kwanza alafu wa pili.
hapa tuko na watu maarufu. Watu wote walioko hapa ni watu maarufu, lakini kidogo nitamtupia tu swali Papichula atuambie maoni yake kuhusu jambo hili la mpira na vijana kuja pamoja na ndugu yetu Bibla kuweza kulisimamia jambo kama hili, utamwambia nini?
Shukran sana Abu Shuraim. Mwanzo tutoe shukrani kwa ndugu yetu Bibla, ni kijana mdogo lakini anawahimisisha vijana, maanake jambo kama hili si mtu yoyote mwenye aweza kufanya, na ni moyo, yani watu wengi wanaweza kufanya lakini moyo. Kwa hivyo tuko eneo la Bamburi, ndugu yetu Bibla ameweka mashindano kama haya ya mpira tournament. Kwa hivyo na wengine wakiweza, maana Hali ya uwanja wenyewe pia wasikitisha. Kwa hivyo kama watatokea wafadhili wawajengee ama wawatengezee uwanja huu pia itakuwa vizuri, ndo ndugu yetu Bibla aweze kuwafanyia leo, kesho na siku nyingine. Walai Abu Shuraim, mimi nafurahi sana kwa jambo kama hili. Mungu ampe umri mrefu ndugu yetu Bibla aweze kufanya zaidi ya haya. Shukran.
Basi kila mmoja wafadhili, kuna wahusika haswa wa kiserikali, njooni mwatengezee vijana uwanja. Aya.
Amekosa ile.
Game ilikuwa karibu ingie, imenikatia. Hii game yenyewe yawapendelea nyinyi wanasiasa wakuu wa kiserikali mnaohusika na mambo kama haya. Naendelea kuambia kwamba njooni muwatengezee uwanja ili kesho tukija tuje tuone mambo tofauti. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ushazoea.
Ha?
Jamaa ndo kaangalia.
Kweli angalia tungetafuta kama.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.